We are saying thank you for giving us strength, oh dear Lord. We are saying thank you for all gift you have given us, oh dear Lord. In Jesus' name we pray, amen.
Praise God. Praise God once more. So, kwa majina ni Brighton and I'm going to be the preacher of the day. So, before nianze, nataka kushukuru pastors kwa kunipatia opportunity kushare the word of God. Unajua Sunday school tuko watu wengi, lakini by the grace of God mimi ndio nilichaguliwa. So, hii wiki kama venye mwambiwa tulikuwa na VBS. Oh, tulikuwa na VBS na tulifundishwa mengi. Bado nashukuru wazazi kwa kuachilia watoto. Yes, tulilearn. So theme yetu ya hiyo VBS ilikuwa becoming more like Christ, na tulikuwa tunaongelea about the fruit of the Holy Spirit. So mi topic yetu ya leo ndakuwa naongelea about fruit yenye kila mtu anaijua na ni self control. So sisi kama Christians, mtu akikuja kwa approach akuulize self control ni nini, tunafaa kuwa na different definition, kwa sababu hao watu wako huko nje, yes, waja accept Christ, lakini sisi wenye tume accept Christ by grace tunafaa kujua the definition of self control. So si class yetu tuliambiwa self control ni managing your emotions and action. So kwa hiyo self control, yani ni before ufanye kitu unafikiria, yani unajimanage before ufanye kitu unafikiria. So kuna hapo kwa hiyo definition iko na story ilifanyika hapa Weybridge. Sijui kama kuna pali, kama kuna mtu anajua place. So kila mtu anajua Weybridge kuko na court. So hizo court gate huko fupi, unapata gate inafika palika hapa. So kulikuwa na marafiki tu watatu, na ni true story, walikuwa wanatembea. So walikuwa watatu wanatembea, wa kwanza akapita kwa gate, wa pili akapita. So watatu masa alikuwa anapita, mguu yake ikabaki nyuma. Kulikuwa na kijana aina anatembea tu zake, alikuwa nyuma yao, akamkanyaga. Na sasa huyo alikuwa amebai viatu mpya. Hizo huko masaa za enzi za kitambo zilikuwa zinaitwa makatapila. Sasa sijui kama kuna mtu anazijua. So akakanyagwa. Masa huyu alimkanyaga na akaenda zake. Sasa huu best friend kukanyagwa lazima tu kuna sound utatoa. So akatoa hiyo sound, wakamuuliza rada, akasema Nuba amenikanyaga, nadi ana heshima, anatembea tu. Sio boy akashikwa. Akaambiwa hauna heshima, hadi huwezi sema pole. Bado tu bwana nyamaza na angalia. Ndugu aligongwa akachapoka na bleed. The next day wanakuja kuambiwa ati usikule boy mlimchapa jana, usikie amepass. Wakasemaje, wewe ni chokora mtaa. Kwa sababu boy alikuwa amevaa tu shirt tu za, yani t-shirt chafu chafu, ni kile ilikuwa imemwagikiwa na oil. So wakujua kumbe brother yake alikuwa DCI na sister yake alikuwa judge. So masa hao vijana walishikwa wakapelekwa hapo Kenyago, ama polisi wakasemaje, yani vijana tu tushazoea, wakaachiliwa. Wiki moja ikapita, wakaona hiyo story ishaisha. Huyo ndugu ya huyu brother mwenye alimgonga akakuja hapo Kenyago akasemaje, hao vijana watafutwe. So masa alishikwa akaambiwaje, hii ripoti imetoka huko juu na si hataki kuvutwa kazi. Masa alisikia hivyo, walikuwa wanataka kutorokea Tanzania, lakini walishikwa Bungoma na walipelekwa jela. So walishikwa sijui ilikuwa 2013. Kwa hiyo story tuliambiwa na teacher wetu wanafaa kuachiliwa by next year. Masa walipelekwa kotini wakaulizwa maswali, mlimgongaje mpaka akakufa? Wakasemaje, si tulikuwa tunamgonga na pia anatugonga. So ilikuwa self defense kwa sababu hatungemwacha pia tugonge, wanafaa kuachiliwa next year. So kwa story au vijana walimgonga wako na self control, pia wako na self discipline, kwa sababu hiyo action ya kwanza walitake haikuwa positive, ilikuwa negative. Kwa sababu sasa ukienda prison uangalie watu wangapi wako huko, mostly watu wako huko ni wale watu wendangi church, wale watu wajui God. Lakini sisi watu wenye yani we trust in God, to accept Christ by grace, tunafai kuwa tunajua the first action tunafai kutake itatudefine, kwa sababu si class yetu tuliambiwa self control ndio ina define a believer. Yani mtu akikosea, hiyo action ya kwanza utatake, utaitake it positive ama negative. So tunafai kujifundisha Ways of having self-control, kwa sababu most of us sasa bado tuko hapa church, lakini hauna hiyo self-control, yani huwezi manage your anger, kwa sababu hadi wazazi unapata mtoto amekosea, yes, lakini kabla umchape kumcorrect unamchapa na temper. Unapata mzazi amekuchapa kama amekasirika, and hadi anakwambiaje, wewe naweza kuchukua hii kiswadi nikukate nayo, kwa sababu huo mzazi ako na anger. Lakini wazazi kaa unapata yes wako hapa, lakini saa nyinyi wazazi na advice, usichape mtoto na temper, mchape mtoto na ile, yani unamchapa kumcorrect. So ways of having self control, ya kwanza ni by praying, kwa sababu ukipray una communicate na God, na communicate na God utajua kinye God amekucommand ufanye, kwa sababu hii Bible iko na kila kitu kenye tunahitaji. Hii Bible ndio imetucommand, hii Bible ndio iko imebeba 10 Commandments, imebeba yani kila kitu yenye ile happen at the past iko ndani ya hii Bible. So tunafaa kuwa tuna pray ndo to fulfill God's will, kwa sababu God amecommunicate through this Bible, na tukiisoma at least hadi tuta gain more knowledge. Kitu ya pili, ways of having self control ni reading scriptures. Reading scriptures ni yes, bado iko kwa hii Bible, lakini sa you should find a timetable ama time to read this Bible. Mi sana sana mupenda zile Bible zikuwa zimeandikwa yani weeks, yani kama week 1 unafaa kusoma Genesis chapter 1, week 2 hiyo. Mupenda hizo Bible sana sana kwa sababu utapata ulianza Bible January, yes, ukisema je leo ni week 1 nasoma hivi hivi na hivi, by the time umefika hadi January imeisha, at least utakuwa umelearn, umegain more knowledge kuhusu kenye hii Bible inasema. Kitu ya tatu yenye twafai kufanya to gain self control ni surrender to God. Surrender to God how? Yani you accept you are a sinner. Hiyo mostly inaitwa confession. You accept you are a sinner, yani you are just surrender to God, kwa sababu bila God hatuwezi. Ili fruit zote zinatoka kwa God, na tukitaka ku have this fruit of the Holy Spirit, we should learn to accept mistakes na surrender to God so that God has sent the Holy Spirit, kwa sababu hiyo Galatians chapter 5 verse 22 inasema this is the fruit of the Holy Spirit. Inamaanisha ni tree moja, lakini sa iko na different fruits. So kwa hiyo tree inamaanisha sa hiyo tree ni sisi. Hiyo tree ikimaanisha these are the fruit of the Holy Spirit, yani ni tree lakini ina portray all fruit. So si ndo hiyo tree. Huwezi sema ati niko na love lakini sina self control, mi nda practice humility lakini sita practice peace. Hapana, tunafai ku practice all the fruit of the Holy Spirit zikwe ndani yetu so that we can fulfill God's will. So unajua unaweza si umekapa na mtu ametulia, lakini hujui kama ana self control. Ukitaka kujua mtu ako na self control, kitu ya kwanza ni mtu ana control temper. Hata tukimkosea anatulia tu. Unajua mostly mimi nimeinteract na watu kao, unapata yes, mlikuwa mnacheza ukamwangusha, lakini kwa sababu yes, kila mtu akiangushwa hapa au kasirika, lakini sio mtu uko umemwangusha atanyamaza tu na aende, kwa sababu ukiendelea kuinsist ati oh nimekuangusha, oh umechafuka, action atatake ataitake it kwako negative, kwa sababu yes umemkosea amenyamaza, lakini sio bado unaendelea kumprovoke. Najua watu wengi hawezi manage, yani mtu amekosea na bado anaendelea kukuprovoke. Hapana, obviously bado uta action ya kwanza utatake unaweza mgonga umtusi ama du mkimbize, kwa sababu yes amekukosea. Angekukosea na aende ingekuwa sawa, lakini sasa amekukosea na tena ameendelea kukuprovoke. Hapo saa hiyo action utatake negatively. Lakini sasa leo na urge hiyo action tunafai kutake after mtu ametukosea, tunafai kuitake it positively. Na Bible story yetu itatoka kwa Matthew chapter 4 verse 1 ambayo inaongelea kuhusu temptation of Jesus Christ. So masa Jesus alikuwa ashabaptiziwa, alienda in the wilderness. Watu wengi hujiuliza mbona alienda kwa wilderness, so that again the Holy Spirit amwingie. So after hiyo 40 days Satan akakuja kumtempt, kwa sababu hadi mtu unajua kuna two fast, like for one week dry fasting, before wiki iishe, mtu sijui anakanka, yani hadi afanye kazi, ako tu hivyo, ako wegejeng wegejeng, yani unapata hadi amelala, anyamka amekaa kwa kitu kwa sababu ako fasting. Lakini Jesus alikuwa energetic, yani yes alifast for 40 days, lakini bado alikuwa na still the determination kutembea.
So masaa after fast 40 days, Satan akakuja kwake. Unajua mostly Satan akikuja hawezi kuja ati ha mimi ni shetani. Hapana, anakujanga anajifanya ni angel, anakuja kwako most tu, na mostly anajaribu kukutempt by the scriptures. Mtu amekukosea, yes, anakwambia je, kulingana na the law of Moses anasemaje, an eye for an eye. So amekukosea, amekugonga ngapi? Mguu. Pia wewe mgonge mguu. Hiyo ndio mostly Satan kuja kwetu. Yani ukimkosea anajaribu kukutempt by the scriptures. Moses alisemaje? Ukifanya hivi unaripe hivi. So Moses alisemaje? Ni kurevenge. So pia uta revenge, kwa sababu hivyo ndio venye shetani hukuja. Mostly shetani akuja atupatiangi mostly negative answers. Mother anakujanga hivi, anakupatia solution kwanza, anakupatia plan, tutafanya hivi hivi na hivi. Alafu saa masaa ukiona ai by that hii plan inaweza work. For example, umetuma mayai ikavunjika, shetani akakwambiangaje, kila siku mama anaikanga 10 bob kwa chini ya ufa. So tutafanya hivi, tutachukua hapo 10 bob ndio tununue mayai. Alafu saa kesho ukipata pesa break utarudisha. So obviously hadi hiyo plan inaweza work, lakini saa kesho upate masaa umepewa hiyo pesa, umepewa pesa break, mamako asemaje, leo sina pesa break, chukua hiyo 10 bob iko hapo chini ya speaker, na ulishachukua pesa. So hapo shetani already ashakutempt. Lakini sasa sisi as Christian tunafai kwa, yani we should, shetani akikutempt tunafai ku reply by the scriptures. Hivyo ndio venye Jesus alifanya. Masa temptation shetani alimpea kwanza ni ata water, ata stone into bread. Na Jesus aka reply by the scripture, akasemaje, man shall not live by bread alone. So kwa hiyo tu portion amesema alimjibu by the scripture. So hapo kitu cha kwanza tunafaa kujifundisha, tunafika watu wanapenda kusoma Bible, kwa sababu kwa hii Bible no God ametuinstruct. Kwa sababu Jesus, yes, hakuwa amesoma Bible, lakini ilikuwa ndani ya akili yake. So Jesus alimrepay by the scriptures, kwa sababu hapo kitu kingine tunajifundisha ni Jesus alikuwa na self-control, kwa sababu sadi mtu umefast, mtu akuja kuleta chai usemaje, hadi mbakisha 1 minute tu nifungue, acha tu nikunywe, alafu saa kesho sinafai kufast for 4 hours. Sasa sita fast for 4 hours, na fast for 4 hours 1 minute. Hapo already shetani ashakutempt. Lakini kama already umesomea scripture, scripture iko ndani yako, shetani atakutempt na umrudishe by the words. Temptation ya pili yenye Jesus alipelekwa in the high place, akaambiwaje, jirushe, malaika wako chini wanakungojea. Yes, God angetuma malaika wamshike, lakini sasa kama vile tu nimesema, shetani aletangi mostly negative answers. Hapana, au leta positive, alafu shetani aleta positive, ati itakuwa positive forever, analetanga positive, ikishaka inaenda ikibadilika mpaka itakuwa negative. Kama nakumbuka tukifundishwa kuhusu rapture na cha Rolex, tulifundishwa kuhusu rapture, akasema after sisi Christians believers masa tutakuwa raptured by grace, tutaenda heaven. Alafu sasa wale wenye watabaki wataserve the 7 years of tribulation. So 7 years of tribulation, Antichrist atakuja. Na atakuja ti ha mimi nimekuja hapa kuwatesa. Hapana, hata kwa sababu hiyo masaa world itakuwa imego through corruption wars. So atakuja afaenda solution, asemaje, Israel wanatushambulia, si hatuna mamissile, so tufanye hivi, twende USA tuwa consult, tutengeneze mamissile. So mkishatengeneza mamissile, yes, hapo ameleta solution, niyo hiyo solution yake ni za work, lakini after that mtatupia Israel hizo missile, hawa rushe zao. So war itakuja, na hivyo sasa ndio venye shetani hukuja kwetu, analeta a positive answer, alafu afterward ina change inakuwa negative. So us as Christian tunafai kujifundisha, yani ukuwa na self, si self control peke yake, pia self discipline. Yani mtu discipline ni mtu ana follow the rules and regulations zimewekwa. So tunafai kuwa someone with self control. So signs ya pili ni utajua mtu akona self control ni mtu ana control use of phones, kwa sababu najua mostly pale Sunday school, najua kila mtu hapa kuna simu, na Hiyo ndo gadget siku hizi watu shetani anatumia. Yaani unapata mtoto kutoka asubuhi kazi tu ni kuscroll, kuscroll, kuscroll. Hapana, tunafika at least una write a timetable. Kama mi kwetu niko na timetable, kuanzia hii saa mpaka hii saa unafai kufanya hivi, hii saa mpaka hii saa unafai kufanya hivi, ndo at least unakuwa organized, kwa sababu hiyo holiday ni ndefu, kwa sababu hii ndio wiki ya pili, na sasa hii mtoto anafai kuwa akisoma, ndo at least masa tunafungua shule, at least yeye atakuwa ahead of the teacher. Science ya tatu nye mtu ako na self control ni mtu ana control ego. Ego tunaweza define kama bado pride. Unajua watu husema pride comes before a fall. Unapata mtu anajigamba, mtu ana boast. Kuboast yani ni anadhani yeye ni more superior than others. Watu kao ndo wale unapata unajifanya wewe ni superior than others. Wewe unafungua hiyo challenge, kwa sababu hii dunia hakuna mtu anapendaga kushindwa. Mtu akwambiaje, oh niko na hii hii na hii. Unamwambiaje, oh niko na hii hii na unajua una. So tunafaa kujiambia kama una kitu una accept tu, kwa sababu as long as you trust in God, you believe in God, everything is possible. Kwa sababu God yeye mwenyewe ndo alisema is the way, truth and the light. So usione ati we ni mzazi ati umevutwa kazi au financial yako inaenda chini ati una give up. Hapana, God amesema he has a purpose for everything. So kila kitu yenye inafanyika inafanyika for a reason. Na pia kitu yenye tunafaa kujifundisha hii dunia, we were created to serve others. Kwa sababu for example mimi ni portray the fruit of self control. Siwezi jikanyaga ati na ni control temper yangu. Hii self is fruit tuna learn, si sisi tutagain, ni watu wako around us. Hii dunia we were meant to serve others, kwa sababu mimi sasa nikiwa mdogo teacher ananiserve, nikiwa mkubwa pia mimi nitaserve mtu mwingine. So hii dunia hauko meant kujiserve, hapana, we are meant to serve others. Sisi semaji, acha tu mimi nijipende kwa sababu tupendeni tu mimi na Mungu, acha tupendane si wawili. Hapana, unafaa ku love others. Hizi fruit of the Holy Spirit tumeletewa ndio tu show others. Tukisha show others au wengine watajifundisha. Tungine tutajifundisha kwa hii topic yetu ya leo, tunafaa ku preach the word. Kwa sababu hiyo story nimewapatia ya vijana watatu, yes ni true story. Lakini sasa for example vijana watatu, say mmoja wao angekuwa amela about, angekuwa amefundisha about self control, self discipline. Yes, angemshika mwambaje aone heshima, lakini asemaje, acha tu tuachane na yeye. Lakini kwa sababu hao wote walikuwa vijana wa mtaa, au kinya wanajua tu ni vita, boki, mtu akikosea unarudisha na mangumi. So hiyo ndio kinywa alifanya. Umemkanyaga na uongei, acha sasa tukuongeleshe. Huyo boy aligongwa. Story nyingine tulipatiwa na Chajeri. Masa walikuwa shule, shule ilikuwa huko Bungoma. So ilikuwa mostly wanakula, walisema ilikuwa githeri, wanakula githeri. Wangekula mchele tuseme mostly Sunday. So for example this Sunday wakukula mchele. So next Sunday walikuwa wanafai kula mchele. So kulikuwa na huyu MP alikuwa anatembelea. So Masio siku MP alikuja aliwaletea mchele. So kila mtu alisikia ni mchele, kila mtu akapanga line. So hiyo siku cooks au watu wa kuserve walikuwa wamechelewa. Watu wakangoja, wakangoja, wakangoja wafiki. So kuna obviously kila shule kuna kierere. So kuna kijana mmoja alikuwa na kierere, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kufika kwa line. Akasemaje, before ma cooks wafike, chakula already zilikuwa hapo mbele. Before ma cooks wafike, acha nichote mchele kidogo nikulange nikiwangojea. So boy akakuja na kierere zake, alikuwa na dish, zilikuwa dish za mabati. So akachota mchele. Sasa immediately alichotea mchele, ndo principal alikuwa anafika nao macooks. Ndugu akapatikana. Akaambiwaje, kwa sababu you already hauna self discipline, akatumwa home. Akaambiwaje, enda ulete, ilikuwa mchele 250 kg, na unajua hizo boarding ukituma home join discipline, una make sure hata kama ilikuwa day one, hata ukirudisha home join discipline unafai kuwa una clear fees ya hiyo term, na plus bado deni zote arrears zote yenye uko nazo unafai kulipa, na plus bado unafai kuja nayo kitu umetumwa. So huyu kijana masaltuma home, mzazi wake aliumia kwa sababu ya kitu moja, hakujicontrol, hakumanage. Pia Self-control tunaidefine kama delaying your gratification. Gratification ni your desires, kenye moyo wako inataka, yani unaidelay so that you can get something more. Huyu kijana angetulia tu asemaje, hata kama niko njaa, si mimi peke yangu niko njaa, wewe wengine niko njaa, acha nitulie makuku wafike ndio tusaviwe. Lakini kijana alisemaje, acha nichote tu kidogo. Hapo unajua ingekuwa mtu kama sisi wenye tumelearn self control, yes, ungetulia tu. So huyu kijana aliumia sana, na mi kulingana mimi nafikiria hadi anaweza kuwa tu aliacha shule kwa sababu unapata mzazi wake ameng'ang'ana akamlipia school fees ndio shule, lakini sasa bado mtoto anaenda huko indiscipline, so mtoto alirudishwa home. So tunafaa kujifundisha niki wind up ile lesson yetu ya leo, tunafaa kuwa watu wenye we portray the fruit of the Holy Spirit. Na tukitaka to portray the fruit of the Holy Spirit, we should ask God to help us. We should surrender to God kwa sababu bila yeye hatuwezi. Actually na mioyo yetu ndio at least tutakuwa more, tuta listen more to God, kwa sababu nakumbuka pia cha Rolex alitufundisha saa hii, najua shetani anakuja kumtempt, akikuja kukutempt, God anakuanga na kuongelesha, lakini sana kuongeleshaga kwa umbali. For example, mimi ndo huwa hapa, so umekuwa in a some kind of temptation, so Holy Spirit anakuanga pale saka hapa, so uko pale sasa, uko mbali, so masaa hiyo temptation inakuja, unafikiria nifanye nini? Holy Spirit anakuongelesha, Brighton usifanye kitu, Brighton usifanye kitu. So ukiwa hapa hautasikia vizuri, utasikia nika whispers, lakini sasa shetani akwangi mbali, yeye anakuanga hapa kando yako, anasemaje? Hiyo kitu Holy Spirit anakupatia hiyo ready hadi umsikii, fanya hivi hivi na hivi. So ukitaka Holy Spirit ako mbali, unajua hadi mtu akiwa mbali pale huko nyuma hautasikia, ni kama ana whisper hadi ya shout hautasikia. Lakini tukitaka to drag the Holy Spirit to us, tunafaa kuwa watu wanapenda maombi na watu wanapenda kusoma Bible, kwa sababu mi once nilikuja kesha na babangu, mimi nadhani tutapata watu wengi, lakini nilishtuka, tulipata hapa sijui walikuwa watu wanne kesha. So pia na waaji mkuje kesha, yuko Friday mkuje, kwa sababu at least hadi sasa inaona watu, lakini ikifika siku ya Sunday unapatanga mostly kwa Pastor Mike na mwa mwingine hapo simjui, unapatanga hadi kesha unakuja mtu mmoja. Sasa mtu mmoja, yes, kwa sababu God anasema whether two or three are gathered in my name, there I am with them. Lakini sasa hapo mko two or three, uko one man at least. So mimi na waaji mkuje kesha, hadi watoto wanaweza kuja, kwa sababu at least hadi watoto wezi omba for kuanzia yuko saa 4 hadi saa 9, wezi omba hiyo masaa. Mi masaa nilikuja niliomba for 2 hours, nikaenda nikalala Twinkle Stars, nikalala mpaka nikaamshwa. At least hapo, at least heri mimi niliomba kuliko wale watu wa kukuja. So pia na waaji mkuje kesha, mostly this Friday naweza omba tu at least hadi tukodi watu hivi 15, naweza shukuru. So nikimaliza ile lesson yetu ya leo, nawaambiaje, we should surrender to God na we should pray God to bring us the Holy Spirit. Na nimemaliza, so tunaweza simama tumalize kwa maombi. Close your eyes to pray. Our Father, our Lord, we come to your Father, returning all the glory and honor to your Father. As we started this lesson, of Father, we prayed for your guidance and protection, of Father. You guided us, you protect us. All the glory and honor to your Father. Oh Father, your servants, oh Father, I pray for them, oh Father. Give them that spirit of determination, that spirit of persistence, oh Father, even as they come, even as they are coming to Kesha, oh Father, guide them, protect them, oh Father. Even I, oh Father, guide me, protect me, oh Father. You know the desires of my heart, oh Father. Guide me, protect me, Father. Even our Sunday school, oh Father, learners, oh Father, give them wisdom, knowledge, and understanding as God to be presenting their items, oh Father. They're going to do them according to your will, oh Father. And in the name of Father and Son of the Holy Spirit, pray, trust and believing.
Amen. Tunaweza to give him a shout. Tumshangilie. Good job. Amen. We can have our blessed seats.